All the sports, but let's take a look at other news making headlines, and we head to Nakuru County, where three suspects have been arrested in connection with the murder of a 19-year-old Alex Kemboi in Kampi Moto area in the county. The suspects were arrested during an operation involving officers from the DCI accompanied by irate residents. They are accused of beating the young Kemboi to death on suspicion of being a thief. The incident, which occurred on Sunday evening, was reported as mob injustice to the police before a video capturing the three assaulting the deceased surfaced on the internet and their identities positively established.
Maneno yaya yalitendeka, huyu mtoto wetu aliuliwa, tukaona tu kwa social media ambaye tulitupiwa kidogo, tukaona mtoto wetu ameuliwa. Kwa hivyo sisi tukiwa familia tumestuka sana, na huyu kijana tunafahamu ya kwamba yeye hakukuwa mwizi, na kwa hivyo hiyo kitendo ilitendeka, tunaomba serikali, polisi wachunguze.
Wednesday ndio tukapata kuna video clip inaonyesha kuna mtu anampiga na ni mtu mmoja, alafu kuna wengine wawili wamekuja kuingilia pia. So tukachukua hiyo clip tuka report pia kwa police station, tukawaambia si mob injustice venye walikuwa wanasema, tukawaambia si umeona ni mtu mmoja ndiye anampiga all time, si mob injustice venye mnasema.
Had to mobilize my officer, come back to the scene. We documented the same, and as a result, I've arrested two suspects, and I'm taking them to the custody, police custody, to assist us in our investigation.
To Machakos County, where Governor Wavinya Ndeti claims excessive pollution of